Mtuhumiwa wetu ndio huyu hapa.
Ah, mzee, habari za leo?
Ah, salama sana.
Una shida gani na huyu mama?
Ah, huyu mama alishawahi kuwa bosi wangu.
Eh? Bosi wako? Yaani bosi wako uniibie vitu? Yaani haiwezekani apotee kwangu siku mbili tu alafu awe na msingi wa samaki. Huyu ameniibia. Yaani hivi vitu kabisa ni vya kwangu, ameniibia. Ndio maana kila siku mimi napata shoti kwenye biashara zangu. Vyombo amenivunjia, shoti kila siku naingia. Yaani nimepoteza hela kibao kwa ajili ya huyu. Kwa hiyo huu msingi ni wa kwangu. Huyu ni mwizi.
Sasa mzee, mama kaja kushtaki, anasema wewe ni mhalifu, umefanya unyang'anyi.
Mama huyu?
Ndio.
Hapana, mimi niliondoka kwa wema kabisa. Unasikia ndugu yangu afande, mimi bana nilikuwa na sofa zangu, nilikuwa na sofa nyumbani pale, mimi kwenye familia napoishi na mama yangu. Basi nikachukua sofa hizi mbili nikaenda kuuza, ndio nikapata msingi wa hii biashara. Kiukweli mimi siwezi.
Hajauza sofa wala nini? Hajauza sofa wala nini? Eh. Mimi namjua vizuri sana. Sofa amelitoa wapi? Sasa mama, unaamua vipi? Tumchukue tuende naye au tunachukua vitu vyake?
Mimi ninachotaka tubebe hivi vitu, hivi ni mali yangu. Alafu muangalie na mapato yote aliyokusanya, na bado nitaendelea kumdai kwa sababu hela zangu ni nyingi sana zimepotea.
Vijana, chukueni.